Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Simba imetoa taarifa kwa umma na kupitia Instagram yao rasmi wameandika kuwa klabu ya soka ya Simba imesikitishwa na shutuma za uongo za kocha msaidizi wa timu ya Orlando Pirates Mandla Ncikazi alizozitoa baada ya mchezo wa kombe la shirikisho Afrika ambapo Orlando ilipoteza kwa bao 1-0. Simba imechukizwa na maneno kashfa iliyotolewa na kocha Ncikazi ambayo yanasababisha ukosefu wa taaluma na ukiukwaji wa maadili katika kazi yake ya ukocha. Maneno ya kocha huyo yanakinzana na ukweli ambao Simba tumekuwa tukiuishi kutoa huduma bora kwa wageni wote wanaokuja kucheza nasi hapa Tanzania. Simba tulishangazwa na vitendo vya Orlando tangu kuwasili kwao, ambapo kama wenyeji tuliandaa mazingira yote rafiki kwa ajili yao ikiwemo usafiri wa basi kubwa na gari ndogo, lakini kwa sababu zao walikataa kutumia huduma tulizowaandalia. Vile vile tuliwashauri kukaa hoteli ya karibu na mji, lakini kwa matakwa yao walichagua kukaa nje ya mji ambapo ni mbali na uwanjani, hali iliyopelekea kuchelewa mazoezi kwa zaidi ya saa moja. Lakini pamoja na hayo, maofisa wa uwanja wa Benjamin Mkapa waliwaruhusu kufanya mazoezi licha ya kuwa muda wa kikanuni wa timu kufanya mazoezi ulishamalizika. Ajabu ni kwamba kocha Ncikazi hayaoni yote haya na kuamua kuipaka matope klabu yetu ambapo tunajivunia ukarimu na uungwana kwa wageni wetu wote. Katika kile kinachoonekana kuwa Orlando walidhamiria kufanya vurugu Tanzania siku ya mchezo Aprili 17, waligoma kutumia mlango rasmi wa kuingilia vyumba vya kubadilisha nguo na badala yake wakatumia mlango wa kuingilia chumba cha mikutano ya wanahabari, ambapo kiuhalisia hii si tabia ya timu kubwa. Kwa kadhia hizi, Orlando wanapaswa kujilaumu wenyewe kwa matendo yao. Historia Afrika Kusini na Tanzania tuna uhusiano mzuri tangu enzi za ubaguzi wa rangi nchini kwao, ambapo Tanzania tulikuwa sehemu ya kuwasaidia wapigania uhuru wa nchi hiyo kupambana na udhalimu waliokuwa wanafanyiwa watu wa Afrika Kusini. Lakini kashfa za kocha Ncikazi zinaonyesha wazi kuwa hajui lolote kuhusu uhusiano chanya uliopo baina ya pande hizi mbili. Maneno ya kocha Ncikazi ni hatari kwa maendeleo ya mpira wa miguu Afrika kwa sababu ameshindwa kuheshimu wapinzani wala hafuati misingi halisi ya mpira wa miguu, yani fair play. Simba kwa uzoefu wetu tunaamini kocha anaweza kujitetea kufuatia matokeo mabaya aliyoyapata ili kutafuta huruma ya mashabiki, lakini kocha Ncikazi amevuka mipaka na amedhamiria kuchafua taswira nzuri ya Simba na Tanzania kwa kutoa tuhuma za uongo. Kufuatia kashfa hizo zilizotolewa na kocha Ncikazi, klabu ya Simba itawasilisha malalamiko rasmi kuenda katika shirikisho la soka barani Afrika CAF na kupitia balozi za nchi zote mbili kueleza yale yote yaliyoelezwa na kocha huyo. Katika nyakati hizi ambazo tunajiandaa na mechi ya marudio ya kombe la shirikisho Aprili 24 mwaka huu, tunaiomba serikali ya Tanzania na serikali ya Afrika Kusini kutupatia ulinzi tukiwa safarini na tukiwa Afrika Kusini. Vitisho visivyokuwa vya moja kwa moja vilivyotolewa na kocha Ncikazi havipaswi kupuuzwa, na ndio maana tunalazimika kuomba ulinzi katika kipindi chote tutachokuwa nchini Afrika Kusini. Mpira ni mchezo wa kuheshimiana na Simba haitovumilia kuvunjwa heshima, na kila mmoja anapaswa kuwa makini na maneno yake ili kuepusha madhara kwa jamii yetu, na tunaamini hii inaweza kuwa somo kwetu sote ili tusivuke mipaka ya kiungwana. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez leo Aprili 19 mwaka huu 2022. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.